Dula, Dula. Vipi mdogo wangu, mbona lia vipi?
Fresh brother, siku nyingi. Karibu, karibu brother.
Niambie. Niambie mdogo wangu, mbona umeadimika kazini nini hivi nini? Tatizo shida ni nini sasa?
Brother, yalikuta ni makubwa sana.
Mhm. Maneno gani? Mambo gani?
Siwezi hata kusimulia brother.
Kitu gani kilichokukuta zaidi sasa?
Mapenzi brother, mapenzi.
Mdogo wangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Mwanaume hulia kwa sababu mbili: kufiwa au kupoteza yule anayempenda. Unajua maana ya mapenzi ni nini? Unapenda hujui nini maana ya mapenzi. Lazima ujue nini maana ya kitu unachokifanya, kwa sababu kupenda ni moja ya maisha ambayo kila mtu anapitia, lakini mapenzi ni kama maigizo ambayo mtu anaangalia move all kitu nini chochote, sawa. Anayeumia kwa sababu ya mapenzi, basi ndo huyo atakuja kupata furaha kwa sababu ya mapenzi, sawa. Sikia nikwambie kitu kimoja, mdogo wangu, kadri hivyo ambavyo unapopata mpenzi mwenye kukuumiza, basi kesho yake utapata mpenzi mwenye kukutuliza, sawa. Tuliza moyo wako, tafakari moyo wako, usiseme hivyo, kwa sababu mapenzi yenyewe ile herufi ma imeanza na maumivu, sawa.
Brother,
Alafu ile pe, mdogo wangu, penda ila usipitilize, sawa. Alafu ile n ya mwisho, najua kwamba ipo siku utaumia. Alafu ile z ya mwisho, mdogo wangu, zidisha, lakini jua ipo siku utapata maumivu. Kwa hiyo kuumia katika mapenzi ni kitu cha kawaida. Jikaze mtoto wa kiume.
brother, nimetokea kumwamini na kumpa moyo wangu.
Sikia nikwambie kitu kimoja, mdogo wangu, sikiza nikwambie kitu kimoja, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Lakini alichonifanyia ni kitu kama hiki. Siwezi brother, siwezi, nimempenda.
Kuumia katika mapenzi ni moja ya changamoto ambayo kila mtu anapitia, sawa. Alafu wewe lia, ukimaliza jifikirie, jua wapi umekosea, anza tena chini, sawa. Kwa sababu kupenda ni kila mtu anapitia. Wewe unaweza ukamjua nani alianzisha mapenzi?
Hapana.
Unaweza ukamjua nani alomaliza mapenzi? Wote tumezaliwa tumeyakuta na tutakufa tutayaacha. Chukua game hiyo mdogo wangu, inuka tukafanye kazi.
Brother.